Hii ni Mtoro TV.
Na sasa hivi ninaomba niwakaribishe wanazuoni ambao wao watakuwa na maneno ya muktasari na kitu ambacho wanakuja kufanya hapa. Najua wana mambo mengi kwa sababu tangu historia ya chuo hiki mwaka 2004 tunakabidhiwa, wao walikuwa miongoni mwa roho ya kupambania kupata taasisi hii muhimu kabisa. Kwa hivyo kupata miaka 20 leo angekuwa na furaha mpwite mpwite kuyazungumza mambo mengi kuhusiana na mafanikio ya miaka 20 hiyo, lakini tutakuwa na nafasi hiyo kubwa zaidi katika maadhimisho yenyewe, sio hapa. Hapa tuna dakika chache sana. Kwa hiyo nitaomba tutumie dakika 2 kila mmoja na dakika 2 za Kiislamu tuzungumze kidogo kuwakaribisha watu katika shughuli hiyo ambayo itaanza tarehe 11 na tutakwenda mpaka tarehe 20 kilele chake. Sasa hapa mabibi na bwana, naomba niruhusuni nimkaribishe Amiri Musa Kundecha, shekhe huyu ambaye ni mwalimu wetu, azungumze, awakaribishe watu kwa jambo hili kubwa kabisa kabisa. Dakika 2 na Sheikh Kundecha, tafadhali karibu. Naam.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil alamin. Wassalamu ala al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Al-ikhwa, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Awali ni mshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bila kusahau masahaba zake Mtume walijitolea kwa mali na nafsi zao ukautetea Uislamu ukafika huko kwetu katika sura kama hii unayoiona. Na tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie radhi zake ziende kwa wote watakaofuata mwenendo kama wao mpaka siku ya Kiyama. Niseme neno moja la kishehe. Kwa mtaalamu mmoja anasema hivi: wala tamtazu baina al-insi wal-bahaimi illa bililmi fajiddu bililmi. Ni vigumu sana kutofautisha kati ya mwanadamu na mnyama. Kimantiki, mwanadamu anaitwa hayawanu natiq, ni mnyama anayetamka. Ni vigumu kumtofautisha kati ya mwanadamu na mnyama isipokuwa kwa elimu. Fanyeni bidii na jitihada kubwa katika kutafuta na kupata elimu ili kujitofautisha na wanyama. Kituo chetu cha MUM na chuo chetu cha MUM ni kigezo kizuri kinachotafsiri maneno haya ya wanachuoni, na kama inavyofahamika, ilizoeleka Kitanzania, nafikiri ni mahali pengine kuna elimu dunia na elimu akhera. Mwanachuoni mmoja akasema, ukisomea elimu akhera unataraji kupata kazi gani ukifika akhera? Kumbe elimu zote mahali pake ni hapa duniani. Kwa hivyo MUM ilikuwa inasaidia sana kutoa tafsiri nzuri hii, kuwafanya Waislamu wajihusishe na elimu zote zinazohusu maisha yao ya hapa duniani. Tunashukuru kwa kuhimili mikiki mikiki ya miaka 20 iliyopita. Nafikiri ni fursa nyingine tena ya kujipanga na kuangalia kipindi kijacho kinawezaje kuwa kipindi bora kuliko hichi cha sasa. Nafikiri watendaji na wasimamizi wameona, mwanzoni walikuwa wanadhani kwamba tukiwa na chuo itakuwaje, kwa miaka 20 wameona. Nafikiri sasa wanayo tafsiri nzuri kulingana na zile kazi zao. Miongoni mwa kazi za vyuo ni kufanya tafiti, na miongoni mwa tafiti ni kuendesha chuo pia. Kwa hivyo nafikiri siku hii itakayofika ya kueleza na kutathmini miaka 20 iliyopita ni fursa nzuri sana kupata taarifa za kitaalamu zikatuonyesha mazingira ya miaka 20 bora zaidi ya kipindi kinachokuja. Nimwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajalie kheri viongozi wote na wasimamizi, aijalie siku hiyo ifike na ikamilike. Lakini nitumie fursa hii kumwalika kila Mtanzania. Chuo ni cha Waislamu, lakini huduma ni ya Watanzania kwa jumla. Ni kualikeni nyote katika siku hiyo adhimu muhimu na kupata michango yenu na mawazo yenu katika kwenda mbele, kwa sababu kazi ya chuo hicho ni kuandaa Watanzania kukabiliana na maisha ya Mtanzania. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mzee Kundecha kila akizungumza unapata jambo la kujifunza. Anasema chuo ni cha Waislamu lakini huduma ni ya Watanzania wote. Ndio chuo chetu kilivyo. Kuanzia wanafunzi wetu na wafanyakazi ni mchanganyiko bila kujali imani zao.
Hii ni Mtoro TV.